Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Mumu Online TV? Karibu katika kipindi cha mwanazuoni ambacho kinakuja kwa lengo la kuangazia kazi au michango ambao wameifanya wanazuoni waliopita katika Uislamu hadi kufikia sasa. Jina langu ni Mariam Anafi na leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwanahistoria ambaye atatuelezea ni mwanazuoni yupi ambaye ametuandalia leo. Karibu mwanahistoria, na mtazamaji wetu anapenda kufahamu leo umetuandalia mwanazuoni yupi na katoa mchango upi katika Uislamu hadi kufikia sasa.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo katika kipindi hichi tutaleta historia ya mwanazuoni Sheikh Hassan bin Amiri Ash-Shirazi. Sheikh Hassan bin Amiri Ash-Shirazi ndio ambaye leo tutamzungumza katika kipindi chetu cha historia.
Na mtazamaji usiondoke, kaa hapo hapo, na leo tutaenda kumwangalia Sheikh Hassan bin Amir na kuangalia ni mchango upi au kazi ipi ambayo ameifanya katika Uislamu hadi kufikia sasa.
Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah khairu khalqillah albashiru nadhir wa sirajul munir الظهر طاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب الإله العالمين أبا القاسم Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kauli na za kuweza kuwazungumza mabwana wakubwa hawa ambao waliotumikia Uislamu. Sheikh na Mufti Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi ni nani? Basi tuanze kuogelea katika historia ya bwana mkubwa huyu, na tutaizungumza historia hii kwa pande mbili. Mara nyingi ikizungumzwa historia ya Sheikh Hassan bin Amiri inazungumzwa kwa upande wa kidini. Sasa leo tutaizungumza historia ya Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi kwa upande wa kidini, lakini kama mwanasiasa ambaye alipigania uhuru, lakini pia alipigania kuanzishwa kwa vyama mbalimbali kama vile TANU. Kwa hiyo tutamzungumza Sheikh Hassan bin Amiri katika nyanja zote mbili hizi insha Allahu Taala. Tukianza na mazazi yake, Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi alizaliwa mwaka 1300 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka 1800 kwa kalenda ya Kizungu ambao ni kalenda ambayo tunatumia. Bwana mkubwa huyu Sheikh Hassan bin Amiri alizaliwa katika kijiji cha Mtengani Makunduchi, Kusini Unguja, huko Zanzibar, ambapo baadaye kutokana na harakati zake za kidini alihama au aligura kuelekea maeneo mbalimbali. Mfano, Sheikh Hassan bin Amiri alipata kuhama katika kijiji cha Dunga, lakini baadaye akaelekea katika kijiji cha Upenja ambako huko akakaa na kuspecialize katika professional for recitation of Quran. Sheikh Hassan bin Amiri baada ya muda akahama na kuelekea mjini sasa, kutoka mashambani na kuelekea mjini, ambapo huko alikaa sasa na wanazuoni mbalimbali au maprofesa tunaweza kuwaita, na hapo kuanza kuingia katika fani mbalimbali za kusoma. Sheikh Hassan bin Amiri alipata kusoma kwa wanazuoni mbalimbali tajika wa kipindi hicho na wacha Mungu wakubwa ambao tunaweza kusema walikuwa ni maprofessional katika fani ambazo Sheikh Hassan bin Amiri alibobea. Sheikh Hassan bin Amiri alisoma kwa Sheikh Abdan bin Abu Bakar Al-Kahtan, akasoma kwa Sheikh Said bin Dahman, akasoma kwa Sheikh Muhammad bin Abdullah bin Wazir, Sheikh Ali Al-Mundhar. Na huyu Sheikh Ali Al-Mundhar, Sheikh Hassan bin Amiri alisoma kwake akiwa Pemba. Kwa maana Sheikh Hassan bin Amiri alisoma Unguja, lakini pia alisoma Pemba. Sheikh Hassan bin Amir alisoma kwa Sheikh Abdurrahman bin Mahmud, Sheikh Abdurrahman bin Hassan, Sheikh Muhammad bin Ali bin Khamisi Al-Barwan na Sheikh Abdullah bin Amur bin Abdullah bin Muhammad Al-Mundhir na Sheikh Abdullah bin Amur Al-Aziz. Mbele ya masheikh hawa, Sheikh Hassan bin Amiri alijifunza fani zote, kwa maana fikihi, alijifunza lugha, alijifunza tasawuf. Sheikh Hassan bin Amiri Ash-Shirazi pia hakuishia hapo, kwani alipata kusoma ambapo baadaye alikuwa tayari kashakuwa ni msomi, lakini aliendelea kusoma kutokana na kuwa Waarabu wenyewe wana msemo wao, wanasema al-ilmu kalbahr kullama sharibta zada atasha, elimu kama maji ya bahari, vile unavyozidi kunywa basi ndio kiu inavyozidi. Kwa hiyo Sheikh Hassan bin Amiri alipata kusoma kwa moja ya wasomi ambao walikuja kutoka Misri, alikuwa akiitwa Sheikh Abdul Barri Al-Aziz, ambaye huyu alisoma somo la hati, kwa maana kujifunza kuandika hati ya Kiarabu, na Sheikh Hassan bin Amiri anasifika kwa uandishi wake wa hati. Lakini pia alijifunza masomo ya hisabati, jambo ambalo lilimfanya Sheikh Hassan bin Amiri hata wanafunzi wake kukiri kwamba bwana mkubwa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia wakati anaingia katika fani ya mirathi, yani somo la mirathi, basi alikuwa ni mwalimu wa ajabu sana, na wanafunzi walipenda sana namna alivyokuwa akifundisha Sheikh Hassan bin Amiri Ash-Shirazi. Sheikh Hassan bin Amiri Ash-Shirazi Mbali na kujifunza hisabati ambayo ilimsaidia sana katika masomo ya mirathi, pia Sheikh Hassan bin Amiri alisoma lugha ya Kiswahili. Alisoma kwa bwana mmoja wa kizungu au mwalimu wa kizungu akiitwa Mr. River Smith, ambaye hapa alisoma Kiswahili kile cha darasani, manake si Kiswahili cha kuzungumza, kwa maana Sheikh Hassan bin Amiri pia alikuwa ni Mswahili, lakini Kiswahili hichi tunakusudia kile Kiswahili cha darasani, ambapo baada ya hapo alipatiwa cheti kilichofanya awe sasa ana uwezo wa kufundisha katika maskuli. Mfano Sheikh Hassan bin Amiri alifundisha katika shule ya Makunduchi, alifundisha Mayuni, lakini alifundisha katika maeneo ya Kiembe Samaki, Chake Chake Pemba na maeneo mbalimbali ambayo Sheikh Hassan bin Amiri alifundisha kama mwalimu. Rahman, mufti wa Ngazija. Lakini pia alimfundisha Sheikh Fatawi bin Isa, ambaye huyu Sheikh Fatawi bin Isa alikuja kuwa kadhi wa Zanzibar baada ya kuacha Sheikh Abdullah Farisi. Lakini pia ni mwalimu wa Sheikh Tajo Ashirazi ambaye pia alikuja kuwa kadhi wa Zanzibar, Sheikh Rashid bin Haji Ashirazi wa Tabora, lakini pia Sheikh Ramadhani Abbasi ambaye ni mwanzilishi wa Madrasatul Abbasiya, lakini Sheikh Mas'ud bin Khatib wa Rufiji, Sheikh Abdul Muhsin bin Kitumba wa Kigoma Ujiji na wengineo wengi wakubwa ambao walikuwa walipea katika ilmu na wakaja kuwa ni wanazuoni tegemezi katika zama zao. Hassan bin Amiri alikuwa ni khalifa tu Tariqatul Qadiria, yani alikuwa ni kiongozi wa Tariqatul Qadiria Al-Uwaisia, ambao tariqa hii asili yake ni kutokea maeneo ya Barawa Somalia, Al-Uwaisia kwa Sheikh Al-Uwais Al-Qadiri, ambaye Sheikh Uwais Al-Qadiri alichukua tarika hiyo kutoka huko Baghdadi. Sheikh Hassan bin Amiri kutokana na harakati hizi ilimfanya kutembea maeneo mbalimbali kama vile Kongo na Burundi, na huku ndipo alipoanza kuingia katika siasa. Sheikh Hassan bin Amiri alipofika Burundi aliwakuta watu wa Burundi wana harakati za kuendeleza Uislamu kama vile kujenga maskuli. Hassan bin Amiri Shirazi rahimahullahu ta'ala alipofika Burundi, ambapo huko alienda katika zawia za Kadiria na harakati zake mbalimbali. Akafika kule akakuta Waislamu wana harakati za kidini kama vile kujenga maskuli sehemu mbalimbali na madrasa. Lakini kule wakati ule Burundi ilikuwa inatawaliwa na Mbelgiji. Serikali ile ya mkoloni ilikuwa inawapa Wakristo na wale wa mishonari kama pesa kutoka serikalini ili kuwasaidia kueleza harakati zao zile za dini yao, lakini si kwa upande wa Waislamu. Jambo ambalo limfanya Sheikh Hassan bin Amiri awatake wale watu wa Burundi watengeneze jumuiya yao ambayo itawasimamia wao kama Waislamu. Na jambo hili lilipelekea serikali ya mkoloni ya Ubelgiji kwa kule Burundi kupata taarifa kwamba kuna Mtanzania au kuna mtu wa Zanzibar ambaye anawashajihisha watu wa Burundi kuipinga serikali yao. Ndipo gavana wa Burundi ambaye alikuwa Mbelgiji akaita kikao cha watu wote wa ile Burundi. Lengo na makusudio ni kuwapa tahadhari Waislamu kutokana na kuwa wao walikuwa wanaipinga serikali. Na siku ile katika kikao kile au katika mkutano ule alikuwapo Sheikh Hassan bin Amir. Wakati gavana anaingia, Sheikh Hassan bin Amir Shirazi rahimahullahu ta'ala pamoja na Waislamu wote walisimama kumuonyesha heshima, pamoja na wale kina mama wakasimama na akawa wakipiga vigeregere, jambo ambalo lilimfanya gavana wa Burundi kushangazwa na lile jambo, kwa sababu yeye alikuwa hajawahi kuliona. Na muda anakaa na wale watu nao wakakaa. Baada ya kukaa, gavana aliuliza, hii hawa watu gani hawa? Akaambiwa hao ndio wale watu ambao wewe ulikuwa unaambiwa wanaipinga serikali, na watu wale Waislamu kwa kule Burundi walikuwa wanaitwa Waswahili. Basi gavana akashikwa na wasiwasi, mbona ni watu wazuri hawa? Hapo Sheikh Hassan bin Amiri alianza kuingia katika siasa. Mnamo mwaka 1940 ndipo Sheikh Hassan bin Amiri alitoka Zanzibar na kuja Tanzania bara, Tanganyika kwa wakati huo. Na Sheikh Hassan bin Amiri baada ya kuja huku bara miaka hiyo, basi akafungua madrasa na akaanza kutoa maalumati mbalimbali. Sheikh Hassan bin Amiri katika miaka hiyo sasa, baada ya kurudi huku Tanzania bara, ikawa sasa ni kuanzisha chuo kikuu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yeye akawekwa kwa lengo maksudi kabisa la kufungua chuo na akaweka jiwe la msingi. Lakini mwaka 68 Sheikh Hassan bin Amiri akawa amefungua darasa mbalimbali, mfano Masjid al-Badawi akafungua darasa msikiti wa Mafia, msikiti wa Ngazija. Katika darasa zile wakati alikuwa anafundisha muda asubuhi, alikuwa anataka vijana wa Kiislamu sasa wasome dini yao, wasome Islam ili wapate kuwa viongozi katika serikali. Ukitizama katika ile tano, baadhi ya Waislamu walikuwa hawapati nafasi kutokana na elimu zao kuwa chini, kutokana na vigezo vilivyokuwa vimewekwa. Ndipo Sheikh Hassan Bin Amiri Ashirazi akawa anashajihisha jambo ambalo serikali likaona si jambo zuri. Mwaka 1968 serikali ikaandaa ndege na kumuondoa Sheikh Hassan bin Amiri kutoka bara na kuelekea Zanzibar. Ikumbukwe Sheikh Suleiman Takadini wakati ule anafanya harakati za Waislamu akatolewa katika chama cha tano, watu wakawa wakimzomea Takadini mtakadini, akaambia mtakuja kunikumbuka. Mwaka 68 Sheikh Hassan bin Amiri ndipo akatolewa Tanzania bara akarudishwa kwao Zanzibar, na kule Zanzibar wakampokelea kwa mahaba, akawa ni kadhi wa mahakama ya usuluhishi kule Zanzibar Sheikh Hassan bin Amiri. Na sasa ilipofika tarehe 8 Oktoba mwaka 1997 Sheikh Hassan bin Amiri alifunga macho katika kijiji cha Michenzani na kuzikwa kwao Mtengani Makunduchi. Bwana mkubwa huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe siri zake, ndipo alipozikwa Sheikh Hassan bin Amiri Ashirazi, mpiganiaji uhuru mkubwa sana na mwanaharakati mkubwa aliwahi kutokea katika huu ukanda wa Afrika Mashariki. Na hata baada ya kifo chake na baada ya kuhamishwa Sheikh Hassan bin Amiri, watu wengi kuja kuwa mamufti wa Tanzania hii waliogopa kujiita mamufti baada ya Sheikh Hassan bin Amiri. Yani ilikuwa wanaona hivi nitajiitaje mufti ni ile hadi Sheikh Hassan bin Amiri yuko. Ndipo Sheikh Hassan bin Amiri akazikwa katika maziara yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siri zao. Hiyo sasa ndio ilikuwa historia ya Sheikh Hassan bin Amiri Ashirazi rahimahullahu ta'ala.
Mpendwa mtazamaji wa Mumu Online TV, natumai umejifunza mengi kutoka kwa mwanahistoria huyu ambaye ametuelezea kuhusu mwanazuoni Sheikh Hassan bin Amir, akatuelezea kuhusu harakati, mchango pamoja na alama aliyoiacha katika Uislamu wa sasa. Ulikuwa nami Mariam Hanafi, bila kumsahau mgeni wangu hapo Sheikh Fikratul Muhib. Na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata historia nyingine kutoka kwa watu mashuhuri. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa inshallah.